Vipi?
Fresh ni aje?
Pole kwa kupoteza mchezo.
Nashukuru sana.
Bila shaka kuna kitu ambacho mtakuwa mmejifunza licha ya kupoteza kwa goli 2-0.
Yeah. Ya, vipo vya kujifunza. Ya, kucheza na mechi kubwa kama hii kuna kuwa na pressure kubwa sana. Kuna time tulikuwa tuko tunacheza kwenye pressure kubwa ndio tukasababisha mpaka zile penalty. Tulikosa utulivu katika kipindi cha pili.
Kikubwa zaidi ambacho umekiona kwa wachezaji wenzako ni nini mpaka ikawa kama mnapanganyika hivi?
Kuna vitu tu vya kawaida vya kimpira. Tulicheza vizuri kipindi cha kwanza, tukajitahidi, tukawazuia, lakini kipindi cha pili tuliingia tukiwa na pressure, tukahisi kama mechi tumeimaliza. Ya, hicho ndo kimetukosti, na ile kadi nyekundu pia ilitukosti. Tukawa tunacheza nje ya nje ya mfumo ambao tulikuwa tumeupanga katika mazoezi.
Kwa dakika 45 za kwanza baada ya kurudi tu katika vyumba vya kubadilishia nguo, mwalimu aliwaambia nini mlivyorudi, kama mlikuwa mko vizuri lakini baadaye tena mkapoteana?
Kikubwa alituambia tusicheze kwenye pressure kwa sababu Yanga watakuja na wana pressurize sana ili kupata goli. Na ndio hicho alichokuja kuifanya, lakini na sisi tukakubali, tukaingia katika pressure yao, tukasababisha penalty mbili zile ambazo zilikuwa ni rahisi sana. Ni penalty halali lakini hazikustahili kuzisababisha katika kipindi kile cha pili.
Ni penalti ipi ambayo ulihisi kabisa unaweza ukaidaka lakini kwa bahati mbaya ikaingia nyavuni?
Ni penalty ya pili.
Ya pili kwako ilikuwa kibali.
Ya pili ilikuwa ni ya kuicheza, nilipotea step tu, nilichelewa.
Nini sasa kikubwa ambacho umejifunza kwa Yanga leo?
Kucheza na timu kubwa la. Yeah.
Raha yake ikoje?
La yake wanacheza wakiwa wanatulia, hawana papara, wana utulivu. Yeah.
Ulipokuwa unaangalia performance za wachezaji pale wa Yanga, nani ambao ulikuwa unaona ise alikuwa anakukosha zaidi japokuwa uko timu pinzani?
Farid Mussa. Yeah.
Kwa nini Farid Mussa?
Muda mwingi kabla hajarudi kucheza fullback, wakati anacheza juu alikuwa anatubomoa sana. Kuna muda mpaka nilikuwa na shout, kuna magepo alikuwa anaonekana anapitisha mipira mingi sana. Na hata alivyokuja kucheza fullback, amecheza mipira mingi sana, ametusumbua sana kwa upande ule wa kushoto.
Mnarudi sasa katika michezo yenu ya ligi yenu. Nini ambacho mmejipanga kwenda kuhakikisha mnafanya vizuri huko?
Bado hatujafikia malengo na mafanikio bado. Tunataka tufikie hatua robo finali au nusu finali msimu huu katika FA. Kwa hiyo tunajiandaa vizuri kupambana na Lipuli hiyo tarehe 28. Yeah.
Nini sasa unawaambia washabiki zako na washabiki wa Mbuni FC kwa pamoja?
Waendelee kutusupport, waendelee kutusupport, waendelee kuwa karibu na sisi, wasitutenge, wasikae mbali na sisi kwa sababu tuna kitu msimu huu.
Nikushukuru sana.
Nashukuru pia.
Karibu sana hapa Merere Sportswear, furaha ya wanamichezo inapopatikana hapa. Tutakuuzia kila kifaa cha kimichezo ambacho unakihitaji, jezi ya timu yoyote ile ambayo unahisi unaipenda, unaishabikia, lakini hata kama unahitaji kutoa zawadi ya jezi kwa mtu yoyote, karibu tukuhudumia hapa Merere Sportswear. Instagram tunapatikana kwa jina la Merere_Sportswear. Tuna huduma nyingi sana, mipira ya kisasa kabisa tunakuuzia kwa bei nafuu kabisa, bei ambayo anayeweza Mtanzania yoyote ule. Karibu sana, tuna huduma nyingine nyingi sana, tuna print jezi bwana, popote pale unahitaji, basi Merere Sportswear tunahakikisha tunakuwekea katika namna ambayo wewe unataka kwa bei nafuu kabisa. Socks za mpira wa miguu, socks unazotaka wewe za michezo. Tufuate Instagram, andika Merere_Sportswear, kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya kung'arisha muonekano wako wa kimichezo. Karibu Merere Sportswear hapa Kariakoo, mtaa wa Mafia, mkabala na jengo la TTCL. Ukifika tu mtaa wa Mafia, kwenye mataa ya mtaa wa Mafia, uliza Merere Sportswear ni wapi, utapaona. Karibu bwana. Inaitwa Lwatan Abdulaziz, mpaka wakati mwingine.